Okay, vile mnajua ni Gaucho, ghetto president, mwanasoja wa the late Raila Odinga na mwanasoja wa Linda Ground ya inalidiwa na Oburu Odinga, Junet Mohamed na hao watu wengine. Leo nilikuwa mahali kwa mkutano ya kibiashara na nimepata simu mingi ya kwamba ndugu yangu kingpin yetu, party leader wetu, bandia, Babu Owino amesema ya kwamba mimi sifai kufanya kwa hospitali kwa sababu wale naongoza walienda shule miaka 7 ama 8, wafai kukaa na mtu ambayo ajui hata aspirin ni nini ama Panadol ni nini. Na tena amesema mimi mtu kama mimi akichukua governor atanifukuza, atanitoa kazi kwa sababu mtu kama Gaucho ni mtu anafikiria slow. Nataka niambie Wakenya na naambia wana Nairobi na Wajaluo wenzangu na Wakenya wote ya kwamba ni ukweli ndugu yangu Babu na governor in waiting, na kingpin in waiting na party leader in waiting, ya kwamba hiyo vitu zote umesema ni ukweli. Mimi Sakaja alikuwa anaona ya kwamba niweke traffic marshal. Hiyo ndio ilikuwa niwekwe. Sasa unaharibu jina Sakaja bure. Yeye pia hiyo akili uko nayo ndio alikuwa anaona ya kwamba niwekwe traffic marshal. Lakini through consultation aliuliza mama Ida Odinga na akauliza William Samoei Ruto na akauliza Dr. Raymond Omolo ambaye amesimamia mambo ya security, Wajaluo anaitwa Aritakwe. Wakasema mimi nikipelekwa kwa traffic marshal, nikienda pale nitaangalia watu kwa magari, mtu akipita kiulela kama ile light, ile signs za light, akipita bila kunini, na nikiangalia watu nipate mtu either amevuta shisha yake ama amekunywa pombe ama amekula cocaine ama amekula bangi zake, nimuulize kitu nistuke, badala nipige risasi ya mguu vile Kipchumba alisema, nistuke amenipiga risasi ya nini, ya kichwa ama ya shingo. That's why wakina Raymond wali advise akina Sakaja ya kwamba sifai kupelekwa kwa traffic marshal, but hapo ndio Sakaja alikuwa ananipeleka. So hapo nao umesema ukweli, nilikuwa na deserve hapo, lakini nilijua naweza pata mtu kama wewe huko kwa traffic anipige risasi ya shingo ama mtu mwingine kama wewe. So hao watu waliona ya kwamba hawataki tena mwingine atumie 70 million kwa matibabu na pia niharibie maisha, nikuwe sasa nabaiwa napkin, napelekwa kwa choo na atoshwa jua, na mimi ni kijana mdogo. Nikaona ya kwamba Sakaja na kina Raymond na mama waliokoa maisha yangu, wakanipeleka kwa board. Hapo ni ukweli. Mambo ya pili, ukasema ya kwamba mimi sielewi mambo ya daktari. Hiyo bado ni ukweli. Lakini mimi wale naenda pale daktari, PhD holder, karateka, black belt karateka, lawyer ambaye ameshinda kina Danson Omari, kujua yote, mwenye masomo, iko kitu hujanini ukweli. Kitu tunaenda kufanya pale ni kama mama fulani ni mgonjwa ameshindwa kulipa bill na sasa kuwa discharge, naweza peleka maneno na ni mtu wa ghetto, Dandora, Mathare, Korogocho, Roma, ni kwenda kuambia wale madaktari na wale CEO wa board ya kwamba iko mama wetu fulani hapa amezaa, ningeomba kona SHA ishamlipia, lakini iko nini fulani, hebu mfanye nini, mkati hii bill aende aweviwe aende. Ama mtu fulani amekuja hospitali na ako na ID na hajakata SHA, kumadvise ya kwamba wewe kata SHA ili juu ukiwa na ID ndio utakuwa na SHA. Hiyo ndio kitu naenda kufanya pale. Mtu akikwama mochari amekufa na amekwama mochari, naenda kuambia pale kwa board, tafadhali huyu ni mtu wa Korogocho, Dandora, Mukuru, Huruma, mumwachilie aende, kuna haja maiti kae hapa. Hii ndio kitu naenda kufanya pale. Siendi kufanyia mtu operation, siendi kutibu mtu, siendi kudunga mtu sindano, hakuna mahali popote naenda kupea hata mtu dawa. So Mr. PhD holder, lawyer, daktari, kingpin, iko mali hapo ndio sasa hesabu umepiga. Unge juu sisi watu wajinga ni wengi, ungetusaidia wajinga wenzangu wengine wasifikiri mimi naenda kufanyia mtu operation, unaona. Lakini nafikiri wale wajanja wengine ama werevu wengine nafikiri wanajua hapo saa zingine umewadanganya. Umekuja kusema tena kitu kingine ambao umesema ambao ni ukweli ya kwamba mimi nafikiria slow, sifai kukua mali. Wacha nikwambie ndugu yangu Babu, mtu alinifundisha kufikiria slow ni Raila. Aliniambia yeye angekuwa anafikiria haraka angeshachoma nchi, Lakini alikuwa anaangalia nchi ni kubwa, saa zingine amefanyiwa mabaya, anatafuta mtu amemfanyia mabaya, wanakaa chini, wanazungumza, wana move together. So aliniambia Gaucho, si kila kitu unaenda na haraka ama unafanya uamuzi haraka. Baba angefanya uamuzi haraka kama yako, angekuwa ameua watu wengi. First, we mwenyewe wakati ulimslapia mesa, wakati ulimslapia mesa ukikimbiza mbadi ya kwamba amepewa chairman park ya nini, Baba Raila Odinga akaniambia ulimslapia mesa mpaka ukamwambia kama hataki kukua president atoke mbele yako, wewe huwezi nini. Unaona? Baba kama angekuwa anafikiria haraka si angepeana signal na tungeshamalizana na wewe. Ni mtu alikuwa anafikiria slow, akakuacha, akaona ujana ndiye inakusaidia. Huyu mambo ya kufikiria pole pole. Raila Odinga alikuwa anafikiria haraka, angemalizana Dalmas Otieno kwa sababu alikuwa anampinga sana. Unaona, alikuja akaweka tena amani katikati ya Dalmas Otieno, akampea ticket 2007, Dalmas Otieno akakuwa mbunge wa Rongo na alikuwa anamsumbua. Huyu Orengo ambaye ako na wewe alisumbua Raila Odinga mpaka akasimama naye, na baada alikuwa na mtusi. Alikuja akakaa na Orengo, akafikiria polepole, akakaa na yeye, hakufikiria haraka, wakakaa na yeye, akakuja akavuta Orengo, akamweka tena MP mpaka akawacha kama ni gavana wa Siaya. Huyu ni Raila Odinga ambaye alinifundisha kufikiria polepole. Huyu Raila Odinga baada alifikiria polepole kwa Anyang' Nyong'o, alikuwa na mtusi na akasema ya kwamba hakusoma vizuri, eti yeye ni profesa. Anyang' Nyong'o alikuwa secretary ya Charity Ngilu kwa SDP, akamchukua akamweka bado mbunge juu ya kufikiria polepole, hakumshikia. Huyu ni Raila Odinga ambaye ni baba yangu ambaye anapumzika leo, alinifundisha kufikiria polepole. Sasa ninaambia wewe mali kufikiria polepole ilitoka. Juu saa zingine wewe hujui kwa nini mimi nafikiria polepole, sitaki kufikiria kama wewe haraka. Huyu bado Raila Odinga alinifundisha kwamba kufikiria polepole. Moi alimshika mpaka akamweka ndani. Bado akafikiria polepole, akakuja akateremsha bendera ya NDP ikaitwa New KANU, akakubali kukaa na yeye tena ili Kenya iende pamoja. Hiyo ni kufikiria polepole. Alisahau mtu alimweka kwa jela miaka 9. Aoni bibi yake, hakuna kitu anafanya, hakuna biashara yake anafanya. Kama ingekuwa ni yeye kufikiria haraka, ungefanyia Moi nini? Na uko na influence kama yake, ungefanya nini hii nchi? Bado hiyo kufikiria polepole, alikuja akakaa na Mwai Kibaki after kumnyang'anya kura 2007 mpaka wakakosana na president wa sahii William Ruto. Unaona, akaambia kina Ruto hapana, Kenya ni kubwa kuliko mimi. Akafikiria polepole, akaenda kwa serikali ya Barwabar. Hiyo ni Raila Odinga alinifundisha. Ni mimi ni student wa Raila Odinga na mimi ni disciple yake, lazima nifuate vitu aliniambia, kufikiria polepole, si kufikiria haraka. Akakaa na Mwai Kibaki wakagawa serikali. Akakuja 2000, hiyo kufikiria polepole ndio wakati waliunda serikali na Kibaki, ndio akakuja akaleta new constitution 2010 ambayo tuko na county ambayo leo unapigana kukua na haraka haraka unataka kukua nayo governor. Kwa sababu ya kufikiria polepole ya Raila, ndio maana tuko na constitution ambayo inatufavor, ambayo hata sisi wajinga tunaweza pointiwa kwa board. Hiyo ni kufikiria polepole. Hiyo ni Raila Odinga. Raila huyu Odinga akanyang'anywa kura 2017 na nani? Na Uhuru. Akakuja akasema hapana, nchi ni kubwa. Akisema tu resist vitu mingi, watu wakaresist Safaricom, maziwa nini. Akasema hapana, nchi uchumi itaanguka. Akanyosha mkono yake akasalamia Uhuru, akafikiria tena polepole, akaona nchi ni kubwa kuliko yeye, tukaenda pamoja. Hiyo kufikiria polepole, Raila Odinga juzi hapa akafeel ya kwamba amenyang'anywa kura na William Ruto, tukakuwa demonstration ya sufuria na mwiko na nini, nikikuwa hapo na mimi, akaniambia hapana Gaucho, Kenya ni kubwa kuliko mimi, wacha tufanye nini, tuwache hiyo yote. Wakati Gen Z ilikuja ikianza demonstration ambayo wewe kufikiria hiyo na nini yako, wewe ulitaka Kenya ichomeke, Ruto atolewe na fujo ile, lakini Raila Odinga akaona mbele, akaona hii nchi ni kubwa kuliko mimi, mimi apart from kuwa politician, mimi ni mwanabiashara. Akaniambia Gaucho, akanikumbusha mambo ya Egypt, kitu ilifanyika Egypt, hiyo kutoa president na hiyo fujo. Akasema nchi ya Egypt haijakuwa nchi mpaka leo. Akafikiria polepole, akaenda akakaa na Ruto chini, tukakuwa na broad based government. Hiyo ni kufikiria polepole, si kufikiria haraka haraka vile wewe ulikuwa unaruka kwa fence ya parliament, umeruka sijui wapi, umeenda nini ili uende na wave. Raila Odinga hakukuwa hivyo. So nikikuja bado kwa hii mambo ya kufikiria kwenda haraka, ndiyo iliua Odhiambo Mbai. Alisema zile vitu yote ameweka ndio inafaa ifuatwe, akauliwa kwa nyumba. Hiyo Odhiambo Mbai. Hiyo kwenda haraka haraka ndio iliua Tom Mboya. Hiyo kwenda haraka haraka, unaona? Hiyo kwenda haraka haraka ndio ilifanya wakina nani? Hii group ya akina Matiba.
Makina Matiba, hiyo haraka haraka yake alidungwa sindano akakufa kama yeye ni zuzu, hajui hata kama anakufa. Hiyo kwenda haraka haraka hiyo yako, unaona? Yeye ingekuwa hao pia wangekuwa wanaenda slow pole pole kama Raila, wangekuwa mpaka leo, hata wangekufa tu na umri ya Raila, lakini walidungwa sindano wakakufa mapema, jua kwenda haraka haraka. So baya haraka na kufikiria pole pole. Kama hiyo kufikiria polepole nimefanya mimi unasema ya kwamba sifai. Mimi hii kufikiria polepole nilichukua kwa Raila Odinga. Hiyo kufikiria polepole ndio Raila Odinga aliniweka ya kwamba mtu kama Oburu Odinga akishawekwa kama kiongozi na elder amekuwa kiongozi wetu, tunafaa tumfuate, tumsupport, tukingoja wakati yetu. Hiyo ndio Raila Odinga alinifundisha. Gladys Wanga akiwekwa chair lady, hata kama ni mpole, hata kama ni mama, tunamfuata tu hivyo. Wewe babu, kila kitu yote ambayo inaenda na Wajaluo, wakati chairman Mbadi alipewa paku ulimpiga. Saa hii hata.
Ladies and gentlemen.
Eric Omondi hapa, president of comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe to
Kwa stori za nini?
54.
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.